Erasto Anthony Mlingo anayemtafuta ni Najim Musa anayefika wa kwanza kwenye mpira. Imetengwa pasi tena kwa Sare Karabaka. Sare yuko ndani kule mpira. Jacob Masawe. Dakika 4 zinamtosha kuwatanguliza Namungo. Dakika 4 za kuwaweka mbele wauaji wa Kusini. Pasi ambayo alimendea na alikaa kwenye eneo ambalo lilikuwa ngumu kwa walinzi kuweza kuona. Licha ya kuongoza bado maelekezo yanaendelea kutoka kwenye benchi la ufundi. Anaruhusu bao lake la 4 kwenye mchezo wa pili tangu aanze kwenye kikosi cha kwanza cha Tabora United. Sare Karabaka, lakini hapa Najim Musa alifanikiwa. Sare akaweka pasi katika eneo na mpira ambao unakwenda kuwekwa kwenye net na Jacob Raymond Masawe. Wageni ndio ambao wanatufungulia mlango kwenye nyumba ya wenyeji, ikiwa ni bao lake la pili anafunga msimu huu Jacob Masawe. Chikola bado kuna mali, peleka mpira ambao unapotea, napewa faida kwamba amechezewa foul na Geoffrey kwa umati ule ambao ulijitokeza mchezo uliopita dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa idadi inayoonekana ndio ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi mpaka sasa. Haya, nyanyuliwa mpira mrefu ule juu na Onongo. Anagonga kichwa kwenye nafasi, anaweka bao la kusawazisha. Offen Chikola amesindikiza ngoma ile ambayo iliwekwa kwenye eneo na Andy Bikoko. Walikuwa wanasubiri tu kunyanyuka kwenye maeneo ambayo wamekaa mashabiki wa Tabora United. Ni Chikola ambaye anakwenda kuanzisha kati wa uwaji wa Kusini. Ni Chikola ambaye anafunga bao lake la tano, mpira mrefu ule kutoka chini. Bikoko akaweka kwenye eneo la kucheza na akasindikizwa kwa kichwa maridadi kabisa na Offen Chikola. Wanasawazisha Tabora United. Offen Chikola anapeleka kati Namungo. Erasto Nyoni ananyua mpira ule, Jacob Masawe, Pius Buswita anateleza mpira, wanaondoa. Nakataa na kwenda kuondoka sasa Emmanuel Mwanengo. Ima bado yuko nayo Emmanuel, anatafuta nafasi ni kwa Offen Chikola, inawekwa cross, Makambo! Heritier Makambo, he is back. Alikosekana mchezo uliopita, lakini anaonesha kwa nini yeye ni mmoja wa wachezaji muhimu kabisa kikosi hiki. Bao la kichwa kwa cross nzuri sana ile ambayo inapigwa. Offen Chikola aliona akatazama kabisa na kushuhudia nafasi ambayo yupo Heritier Makambo. Bao lake la nne linafungwa, bao la kichwa, licha ya kuonyesha uwezo wa kwenda juu, lakini bado alishindwa kufikia mpira ule Beno Kakolanya. Makambo anaweka bao la pili na la kuongoza sasa, wanashika usukani Tabora United.